Watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana katika kitengo cha YouTube Somo Sifika Channel. Najulikana kama Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni mpenzi wa lugha hii ya Kiswahili. Naam, wewe ambaye unasikia sauti labda kwa mara ya kwanza ama kunisikiliza ama kunitazama, ninakukaribisha sana katika kitengo hiki cha Somo Sifika Channel ili uweze kuweza kufahamu baadhi ya mambo nimekuwa nikiangazia. Naam, niko hapa kuweza kuelimisha, kuwafahamisha, kuwajuza, kuwatia motisha hasa wote wanaosema kwamba Kiswahili ni lugha ngumu. Nimekataa katakata, Kiswahili lugha nyepesi, mradi tu uwe mtu au mwanafunzi wa kutawala ngeli kikamilifu. Siku ya leo mtazamaji na msikilizaji, ninaangazia sehemu za mwili na hasa ninaangazia sehemu moja tu peke yake, sehemu ya kichwa. Sehemu ya nini? Ya kichwa. Naam, nataka tuweze kuelewa kwamba kichwa hiki ama kila sehemu inaitwa kichwa, kuna vipande vipande ama kuna sehemu mbalimbali za kichwa ambazo ningetaka kukufahamisha. Jambo la kwanza, tunaanza na sehemu ya juu ya kichwa, sehemu hii ya juu. Sehemu ya juu ya kichwa inaitwa utosi, sehemu hii. Naamini wale wa mayero mtazama mtoto mdogo, unapata kwamba kuna sehemu ya juu na mtoto mdogo ina duda duda pale, inagonga gonga pale. Ile sehemu ya juu kabisa inaitwa utosi. Inaitwa nini? Utosi, sehemu ya juu ya kichwa. Naam. Sehemu nyingine ya kichwa ni sehemu hii, the forehead. The forehead. Hii inaitwa sehemu hii katika Kiswahili inaitwa panda au paji la uso. Panda au paji. Panda au paji. Kwa hivyo sehemu hii ya inaitwa panda au nini? Paji. Na kinyume cha paji la uso au panda la uso ni sehemu hii ya nyuma ya kichwa ambao huitwa kisogo au kogo. Kisogo au kogo. Kwa hivyo kinyume cha paji au panda ni nini? Kisogo au kogo. Naam. Sehemu nyingine unahitaji mtazamaji kuelewa ya kichwa ni hizi zinaitwa nywele. Kila mtu anajua, mwanafunzi, mtu mzima anaelewa nywele. Na nywele hizi ikiwa kwa mfano mtu amezeeka, zinaanza kubandika, zinakuwa rangi ya kijivu ambazo zinaitwa mvi, zile za whitish, eh? Inaitwa mvi. Mvi ni zile nywele hasa mtu akizeeka zinaitwa mvi. Naam. Sehemu nyingine ya kichwa ambayo unahitaji kufahamu ni sehemu hii ya sikio ambayo mtu toboa. Hii sehemu ambayo inatobolewa inaitwa ndewe. Kumbuka sikio sehemu hii yote, lakini sehemu hii ambayo inatobolewa hasa wanawake wanatoboa masikio, sehemu hii inaitwa ndewe. Huitwa maana gani? Ndewe. Naam. Kuna sehemu nyingine unahitaji kufahamu msikilizaji, kuna hii pua, pua ndiyo hiyo, lakini yale mashimo ya pua, shimo moja huitwa mwanzi, kwa hivyo mianzi, mwanzi, mianzi. Yale mashimo ya pua huitwa mianzi. Naam. Sehemu nyingine unahitaji kufahamu ya kichwa ni unapotazama kuna kitu kinaitwa nywele. Kuna nywele ambazo zinaota chini ya pua, mdomo wa juu. Kumbuka kuna midomo ni miwili, kuna mdomo wa juu na kuna mdomo wa chini. Nywele ambazo zinaota mdomo wa juu chini ya pua huitwa masharubu. Masharubu. Hii ni masharubu. Moja ni sharubu, wingi ni masharubu. Naam. Kuna nywele nyinginezo pia unahitaji kufahamu za kichwa, nywele ambazo zinaota kwenye mashavu zinateremka. Nywele ambazo zinaota sehemu hii ambayo nakuonyesha, sehemu hii huitwa sharafa au masharafa, wingi wake sharafa. Kwa tumesema hii ni masharubu, sharafa ambazo zinateremka, sharafa. Kisha kuna nywele nyinginezo unahitaji kufahamu. Kuna nywele zinaota katika mdomo wa chini, mdomo wa chini hapo tu, si kidevu, si kwenye kidevu. Kwenye kidevu zinaitwa ndevu, hizi ni ndevu. Lakini mdomo wa chini hapo chini chini, kuna watu wanakuwa na nywele pale. Unapotazama mimi, kuna nywele kidogo pale ziko pale. Zile nywele zinaitwa Kionja mchuzi au kiramba mchuzi. Ndio hii kionja mchuzi au kiramba mchuzi. Naam, kuna nywele ambazo ziko mahali hapa hapa juu. Ehe, hizi zinaitwa nyusi. Hizi ni nyusi, hizi ni nyusi ambazo ziko hapa juu ya macho. Alafu kuna nywele nyinginezo pale karibu na macho, hizo zinaitwa kope, kope, kope. Kuna ngozi hii, ngozi ambayo ukakati tunafumba macho, ile ngozi inaitwa ukope, lakini hizi ni kope, wingi wake ni kope, lakini umoja ni ukope pia. Ukope kama naweza ng'oa pale, huo ni ukope nimeng'oa, lakini hizi nyingi ni nini? Kope. Kwa hivyo tumesema hizi ni nyusi, kope, masharafa, masharubu, kionja mchuzi, kisha kuna ndevu. Naam. Sehemu nyingine ya kichwa ambayo unahitaji kufahamu, kumbuka tumesema mdomo ni wa juu, mdomo wa chini, kile kinywa, kinywa ni kimoja. Ndani ya kinywa kuna ulimi, na pia kuna meno. Yale meno yana majina. Meno ya kwanza ile inaitwa incisors. Meno ya kwanza, haya meno ya kwanza ya nne nne, yale incisors huitwa segego, segego. Kwa hivyo masegego ni incisors. Pale kuna canine, haya meno ya upande, haya meno the four of them. Haya canine huitwa machonge, machonge. Kisha kuna yale meno ya kutafunia premolars and molars, hizo za ndani, yale meno yanaitwa magego. Yanaitwa nini? Magego. Kwa hivyo kuna segego, machonge, kisha kuna magego. Kisha kuna hii nyama, hii gum, hii gum. Hii nyama ambayo inashikilia meno inaitwa ufizi. Ufizi au sine. Ufizi au sine. Huo ni nyama ambayo inashikilia meno. Kisha kuna mfupa, the jawbone. Kuna upper jaw and the lower jaw. Kwa hivyo hiyo bone, the jawbone, hiyo inaitwa katika Kiswahili utaya. Kwa hivyo tumesema nyama ambayo inashikilia meno, nyama ni ufizi, lakini mfupa ambao unashikilia meno ni utaya. Kwa hivyo ufizi ni nyama inayoshikilia meno, utaya ni mfupa unaoshikilia nini? Meno. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, ninaamini kwamba umeweza kuelewa baadhi ya sehemu za mwili. Kwa ufupi, hebu nikutajie kile nimesema sasa ninapoenda kumalizia. Kama unanitazama sehemu ambayo nimeshika pale, tumesema ni utosi, sehemu hii panda au paji, sehemu hii kisogo au kogo. Nywele hizi tumesema zinaitwa nyusi, nywele hizi zinaitwa kope, nywele hizi masharubu, nywele ambazo zinateremka kwenye mashavu, sharafa, nywele hizi kionja mchuzi, nywele hizi ndevu, mashimo haya tumesema huitwa nini? Mianzi. Sehemu ambayo inatobolewa tumesema tuna gani? Ndewe. Meno ya kwanza segego, meno ambayo yanafuata canine machonge, premolars and molars magego, gum ufizi, the jawbone huitwa nini? Utaya. Kwa hivyo ninaamini kwamba mtazamaji na msikilizaji umeweza kunielewa sehemu za mwili. Kwa hayo machache, tupatane katika kitengo hiki hiki tu cha Somo Sifika Channel niweze kukujuza sehemu nyinginezo za mwili. Basi wewe jiandikishe ikiwa hujaweza kujiandikisha katika kitengo hiki cha Somo Sifika Channel. Endelea kutazama, tuendelee kupigia Kiswahili debe ili Kiswahili kitukuzwe. Shabash.